Sodakta mtazamaji, na kukaribisha tena katika kipindi cha Tubonge tukaweze kubonga zaidi. Leo hii tunabonga kuhusu dhulma ya kisaikolojia kwa wanaume wengi humo nje, na ni kweli yale ambayo unayoyasikia hapa na Kiki yanaashiria dhahiri shahiri vile ambavyo wanaume wanavolia mule nje. Salim, hili jambo utasemaje kulihusu?
Naam, naam.
Kwa sababu wanaume kulia kwa machozi ya kuonekana ni vigumu, lakini kilio kingi kiko kule ndani,
Naam. Twayaita machozi ya mamba.
machozi ya mamba.
Naanzia pale katika ile hoja ambayo Bwana Kiki alikuwa akizungumzia, na ni kweli hilo pia laweza kuchangia ya kwamba pengine wewe mwanamume mahali ambako unafanya kazi hupati mshahara mkubwa wa kukuwezesha kufanya mambo makubwa makubwa, na sasa kwa bahati mbaya ikawa mke wako naye upande wake anakosa busara ya kukubali ya kwamba hicho ndicho kiwango chenu, kwa sababu maisha haya haifai tuyaishi kwa kujilinganisha na wengine. Yafaa ujikubali jinsi ulivyo, na ikiwa mme wako anafanya tu kibarua na pengine mshahara anaopata ni ule ambao tunaita mshahara wa kijungujiko ambao hautoshi kuleta hayo mambo makubwa makubwa, basi aridhike na jinsi mulivyo. Kile ambacho kinatakiwa ni kwamba kuwe na uwazi. We mwanamume nawe pia usimuhadae. Pengine wakati ulipokuwa ukimtongoza ili mwanze kuchumbiana na hatimaye umuoe, labda ulimdanganya. Pengine ulimdanganya kwamba wewe ni mkurugenzi wa shirika fulani. Pengine ulimdanganya kwamba wewe mshahara ulipo 100,000.
Akirudi apate mambo yapo sivyo yalivyo.
Akija hapa nyumbani anakuta mambo ni kinyume kabisa. Kwa hiyo uliinua matarajio yake juu kabisa, lakini sasa anapofika nyumbani anakabiliana ana kwa ana na uhalisia wa maisha. Anakuta ya kwamba kile alichokitarajia hakipo. Kwa hivyo sasa hii ni njia yake ya kukuadhibu pia wewe. Na kwa sababu hawezi akapania pania shati lake ili mpigane masumbwi, basi bila shaka ataanza vita hivi ambavyo ni baridi, dhuluma ya kisaikolojia kukuadhibu wewe mwanamume. Lakini sasa ikiwa hayo yote hayapo, wewe ulianza vizuri ukaweka wazi kila jambo, basi huyu mke naye afaa kuelewa na kukubali ya kwamba kwa wakati huu wa sasa hicho ndicho kiwango mlicho nacho. Na yeye pia upande wake ajikusuri kusuri, ajitahidi. Siku hizi kina mama pia wanafanya biashara. Siku hizi kina mama pia huajiriwa kazi mahali kwengine kwengine, ili msaidiane katika haya maisha kujijenga na kufika kiwango ambacho basi nyote mtaridhika.
Ni kweli
Sasa mimi ninasikia ndugu yangu Salim hapa anasema ati labda ulimdanganya ati unafanya kazi kwa sijui mkurugenzi, sijui expectations, sijui nini.
expectations kumpa matarajio makuu.
Sasa unajua kuna vitu vingine ambayo hata wewe unafaa uangalie ulitanganywa ukifanya nini. You should do your thorough investigation to know whether I am
I'm being deceived or not.
so and even I'm asking wewe mwenye unafanya madharau hiyo itanifanya nikuwe mkurugenzi? You know there are some things that wewe mwenyewe unafaa ufikirie. We are in this. Tuko na watoto tunalea, tuko ndani ya nyumba.
Naam, naam.
Sasa ukianza maneno ya vita baridi, you don't know it is affecting me. Sasa nikikufa nikuache ukiwa mchana utafaitika na nini? Because a lot of women are killing men and I'm telling you the truth.
Haina faida yoyote.
Wanaume ambaye uko hapo, Biblia inasema ya kwamba hadi kifo kitakapo kutenganisha.
Naam.
Hawa wengine ni kifo, wamebakisha tu kukuua. It's just a distance of them killing you. Mtu anafanya usiku unasikia ulcers zimeanza kuamuka. Ukienda kulala unasikia ulcers zimeanza kukuchoma. Chunga sana my friend. You need to call chief pastors and apostles and evangelists kuhakikisha kwamba hiyo hali imeshughulikiwa. It is not right.
Na mimi nakwambia
Psychological ni either uende ama mukuje muombewe, mukuje kanisani muombewe. It is not okay.
Lakini sasa hapo labda aende na Mwenyezi Mungu anachukia talaka, itakuwaje tena?
Na Mwenyezi Mungu anakubali, Mungu
itakuwa ni kuharibu mambo.
Na ndio sababu ni vyema kabla mtu hajapata kuingia pahala pakuwa sasa ataingia katika ndoa. Kuchumbia ni sawa, lakini ndoa ujue ya kwamba umeingia katika mkataba ambao ni hadi kifo kitakapo watenganisha.
Sasa Collins, sasa ukufe. Sasa
Naam, ni kweli.
Uchukue muda wako wa kumjua huyu mtu, isiwe ni mtu ambaye mtakaingia naye katika ndoa iwe sasa ni haya mambo ya dhulma.
my question Collins, hiyo kitu unasema inaitangwa due diligence. Inaitangwa hiyo kuchunguza, inaitangwa due diligence. Hata kwa mashamba ukienda kununua, kuna hiyo kitu inafanyanga background check.
Naam.
Kuna kitu unafanyanga background check, unaenda mpaka kwa lands, lakini unakuta title ni fake.
Abstract title deed.
Yes, si ni kweli?
Naam.
Unakutanga hii ni abstract title deed. Huyu mama ni abstract. Alijiweka, alijikunyata. Yaani anajua kushuka koti. Miaka 8 umejaribu kukoti, yeye ni malaika.
Mkioana hivi, mwaka ya kwanza anakuwa malaika kuota. Mwaka tano anakuwa malaika nini kuota kuota. Hiyo ingine mbweha. Anakauka, anakuwa mbweha. Meno inatoka nje. Sasa hata watoto mbele ya watoto, unajua kocha nikwambie hakuna saikolojia nini tocha ya psychology mbaya kama mzee kusarauliwa mbele ya watoto.
Naam.
In front of your children. Kama mimi mbele ya kanisa wangu.
Naam.
Atunaniambia sasa wewe, hebu sasa usaidi unakucha na hata umekucha na nini? Paper pack umecheza manguo tunafikiria umetoka supermarket. Unajua kuna vile unakucha na paper pack ya supermarket, zile masweta ulienda nazo asubuhi umekuja umeweka kwa paper pack. Sasa mama akiona anafurahi anafikiria umekuja na shopping. Kukucha kufungua anakuta ni masweta zako umerusha pale ndani. Sasa anakuweka anakupika makumbo mbele ya watoto ya mtomo.
Ya maneno eh.
Hiyo ndio vitu mimi naambianga wanaume. Ukijaribu kwanza, kitu ya kwanza enda ongelesha wasasi. Ongelesha wasasi, ongelesha huyu mama akiongea mbaya, juu kuna wale hata watu akupatia nafasi ya kuongea. Enda uongeleshe mzazi wake. Hiyo sasa akikataa hiyo ni yellow card. Tena akikufanyia hivyo, toa red card. Kwanza toa mbili. Sikue tapo red kama ameenda. Hakuna kitu kingine hapo tunaongelea.
Lakini unaona Bwana Kiki, kama kuna suluhisho tamu kabisa na suluhisho zuri sana ni lile suluhisho ambalo litatokana na nyinyi wenyewe wawili, kwa sababu nyinyi wenyewe wawili ndio mliopiga hatua ya kwanza kuingia katika mkataba huu wa ndoa, mkaanzisha ndoa yenu.
Yes. Yes.
Na ndio sababu suluhisho likitokana na nyinyi wawili na kuambia litakuwa zuri, kwa sababu hata malaika wangeitwa, halmashauri nzima ya malaika wakalie hiyo kesi yenu na waizungumze.
Salim.
Ngoja Bwana Kiki nimalize, bado mpira wataurudisha kwenu nyinyi wawili.
Kama mtu ameitishwa shingo yako, ameitishwa shingo yako.
Kwa hivyo afadhali muanzie kwenu.
If somebody have been asked your head, ni kichwa yako anataka. Unajua kuna wanawake they do things they want just to kill you. Hakuna ati kitu kingine ukiangalia hivi unaona haki nani huyu ni murderer. Murderer undercover. I want huyu anataka kuniua. This is killing.
Lakini Bwana Kiki, wacha nikwambie,
Na mbona haukuchukua muda wa kutosha mlipokuwa mnachumbiana uweze kumfahamu huyu mtu?
So you want to blame men because that they did not check. People change.
Asilimia kubwa ni kwa sababu ya
People change.
not all men.
People change.
asilimia kubwa ni kwa sababu ya kuharakisha kuingia katika ndoa.
Walimgeukia Yesu. Hata Eve aligeuka kwa shamba, kwanza aligeukia Mwenyezi Mungu. Kwa unataka kuniambia Mungu hakuwa mwanadamu ni mwanadamu. We are unpredictable.
Lakini wacha nikwambie Bwana Kiki, angalia Bwana Kiki, unaona umefanya vizuri kupatiana mfano wa Hawa.
We change. Hey, wewe unasema nini wewe?
Hawa hata kama alikosea, lakini alirudi akatubu. Alirudi akatubu na maisha yakawa mazuri. Kwa hivyo kuna nafasi ya kurekebisha, kuna nafasi ya dawa, kuna nafasi ya kutibu na kurudisha hali shwari.
Haya maisha si mazuri, ingekuwa mzuri sana.
Inawezekana ikiwa nyinyi wenyewe wawili mtakaa chini mzungumze, itawezekana, suluhisho litapatikana.
Ukiona imefika mwanaume sasa anashindwa mpaka kuongea. Ukiona imefika mwanaume analia machozi ya mpaka ya mwili, eh? Unajua acha nikwambie, wakati unacheza wewe ni spectator pale nje ya mpira, unaweza kutoa makosa mingi sana kwa uwanja.
Naam.
Lakini yule ako pale ndani ya uwanja ndio anajua the problems that are facing someone akiwa pale ndani ya uwanja.
Ni kweli?
Kuna wanaume wanadhalilishwa, wamejaribu kuongea. Mwanaume anaenda mpaka kuongea na sipo mtu anaambia nyamaza wewe, ni mwanaume wa kitu hapo unaweza kusimama utoshi mboka. Kwanza ukiambiwa utoshi mboka, my friend, you don't know things.
Naam, kuna hili jambo la tendo la ndoa, kwani ndoa si ndoa pasipokuwa na tendo la ndoa.
Naam.
Na hili ni jambo lingine ambalo ninaamini ya kwamba linachangia sana wanaume kupata hali ngumu ya kisaikolojia.
Linatumiwa kama fimbo.
Linatumiwa kama fimbo, silaha.
Naam.
Haujaleta hiki, haujaleta hiki, hautapata.
Mwingine hata mpaka kwa sababu ulikataa, wewe unataka kuona taarifa, yeye anataka kuona soap opera.
Ni kweli.
Sasa anakuambia ulikataa nione, hata wewe leo huoni kitu.
Sasa hilo nalo ni kosa, haifai mambo yafike kwenye kiwango hicho.
Imagine.
Haifai kabisa, kwa sababu Mwenyezi Mungu anatuambia msinyimane hiyo haki yenu, wewe mume usimnyime na yeye mke pia asikunyime. Unaona, kwa hivyo mambo haifai yaachiliwe yakafika kwenye hicho kiwango.
Mimi nakwambia kwanza hapo.
Na ndio sababu nasema hivi, kuna tatizo kubwa sana ambalo naliona linazuka katika kadhia nyingi ama katika masuala mengi ambayo yanaletwa yanahusiana na migogoro ya ndoa. Utakuta kuna tatizo moja kubwa sana la mawasiliano. Kama kuna mawasiliano muafaka, kama wewe na mke wako mumejenga tabia ya kuzungumza, Kila mtu anazungumza, kila mtu anafunua kifua chake, anaeleza undani wa moyo wake na kuambia suluhisho linapatikana.
Fuadi.
Tunaambiana nini?
Lakini sasa ikiwa hamzungumziani, ikiwa nyinyi mmoja labda ni mkali kabisa kama ulivyosema, ikiwa ni mwanamke akitaka kuongea kidogo, wewe ushamnyamazisha. Ah, wewe nyamaza, unajua nini? Eh? Lazima unitii, nyamaza nikizungumza, wewe usizungumze. Basi bila shaka atatumia hiyo silaha yake ya kisaikolojia. Atakunyima, atakunyima, ushafahamu? Na tena wewe pia kama mwanamume, ikiwa yule mwanamke pia nkidomodomo, hakuachi uzungumze kama baba, kama mume pale kwenye nyumba, kila wakati ukianza sentensi tu kidogo hivi asharuka, ametiririsha maneno karibu laki nzima. Na kuambia hilo pia laleta matatizo. Lakini kama nyote mwaweza kukubali, kukawa na mazingara ya kuzungumza, kila mtu akasema upande wake, na kuambia suluhisho litapatikana. Mimi naamini kwa dhati.
Kuna mwanasaikolojia mmoja nilipata kuzungumza naye akaniambia ya kwamba hata mabosis wengi kazini anapoarauka hivi wafanyikazi wakakosa amani, ni kwa sababu kuna jambo lilitendeka mule ndani nyumbani, namaanisha kuna jambo lilitendeka, na sana sana ni hili jambo huenda ikawa alipata kunyimwa ile haki ambayo ni yake, inachangia pakubwa.
Naam. Naam. Nyumbani. Naam.
Mimi nakwambia nimeongea mpaka mate inaisha hapa kwa sababu kuna kitu mimi nataka muelewe.
Naam.
Salim huyu ako na method nyingine inatumia na wale wanaume wenye wanaume bwege. Moja niwaite hivyo. Wanaume bwege.
Wanaume kivuli.
Wanaume bwege.
Wasio wakamilifu.
Unajua sikatai ile kitu anasema ni ukweli ya kwamba you need to calm down so you can agree.
Yeah, and discuss.
We are not the same.
Yeah.
We are not. I am the man.
So
You know, I am the man. There is no way you can tell the man to step down. I will always be up. Me, I'm the head. I am the top. There is nothing above me except God. Somebody mwenye naweza enda chini akiongea ni Mungu. Woman is supposed to listen to me. Yeye na yeye ni kichwa ya watoto. Inaenda hivyo, si stairs, ni stairs inaenda ikipanda. Sasa ukisema utaninyima haki yangu kwa sababu ati sijui kuna nini, sijui ati labda nilikataa uongee.
Naam, naam.
Nilikataa uongee ukaninyima haki yangu. Sasa ukininyima haki yangu umejifaitisha na nini? There are many places somebody can go and get that.
Sasa hapo hapo tosha.
Unajua huyu vile mnaongea hapa ati ni kama ati sasa ukienda uambiwe ati unakuta mwanaume amejishika tama ati anasema ati nimenyimwa miaka 2, nimenyimwa mwaka moja.
Mm. Mm.
You have the right. If she has denied you the right, you have the right in our constitutional domain to bring another wife. Yes.
Mke mmoja mume mmoja. Hili sasa ndilo jambo linalochangia mpango wa kando.
Sijasema
Ni kweli Salim,
sikiza.
Ni kweli kabisa.
Hebu sikiza.
unapaswa kuvuka na kwenda kutafuta kwa sababu linyimo kwa miezi miwili, sasa ushike njia ndio wewe.
Mm.
Hiyo ni dhambi hata mbele ya Mungu.
Nakwambia Bwana Kiki, japokuwa ni dhambi kwa huyo mke kufanya hivyo, kukunyima haki yako, lakini wewe kutoka ukatafuta mke mwingine pia si suluhisho.
Si suluhisho.
Sasa umenyimwa, utafanya nini?
Si suluhisho kabisa.
Hiyo ni saikolojia. Unajua kitu inaweza kukuumiza mpaka roho. What are you going to do? What are you going to do?
Na sasa swali ni je, kunao ambao wamepata kuzikwa, kufa na kuzikwa kwa sababu hawajapata kuwa katika kile kitendo?
Si kupenda kwangu. Unajua okay, hawezi kukufa, but you will be miserable. Me, what I'm saying, mimi in fact, me, my sikia, wewe.
Waweza ishi hata bila. Na kama msingi haukuwa ni hilo tendo, ulikuwa ni upendo.
Sikiza. Sikiza.
Na kuambia hata unyimwe kwa miaka
Mm.
Collins sasa unaharibu.
miwili utaishi naye.
Collins unaharibu.
Mm.
Utaishi naye.
Collins, you are destroying.
Kabisa. Mimi naunga mkono.
Mimi nataka niwaambie hivi ukweli.
Anatengeneza.
Mpango wa kando la hasha.
Nataka niwaambie ukweli. We cannot survive. We cannot breathe.
Ima fa ima.
It is the oxygen. It is the pillar. It is foundation of everything. Mimi, I don't support polygamy. I'm not in polygamy. I believe in one man, one wife, one husband. But ikifika mahali unaninyima, imagine you have denied me the center stage, the heartbeat of our marriage.
Your heartbeat is supposed to be love, not the
You have removed. That is love.
Not that act.
That is love. What are you saying?
No.
Salim, utasemaje kuhusu hili jambo? Na ningelitaka ukaweze kuangalia kamera upate kutupa wasia wako, alafu tukaweze kufunganya.
Naam, wasia wangu mimi ni kwamba watu wakae wazungumze, waelewane.
Masala haya ya kupigana vita vya kisaikolojia, ukamnyima mwenzako haki yake kwa sababu ya jambo fulani ambalo alilifanya na hukulipenda, hakika hayasaidii chochote. Lakini ikiwa watu wataweza kukubali kukaa chini pamoja na kuzungumza kinagaubaga, kila mtu akafunua hisia za moyo wake kati yenu nyinyi wenyewe wawili, kwa sababu nyinyi ndio mlioanzisha hiyo ndoa, basi bila shaka mambo yatakuwa shwari. Huo bado tu ndio msimamo wangu.
Na mtazamaji aliye na sikio amepata kusikia.
Naam.
Hadi wiki ijayo, mie pangu Collins Mtune ningelitaka kuwarudishia shukran kwa kuweza kuwa pamoja nasi kutupa jicho lako na sikio lako. Zaidi ningelitaka kuweza kushukuru wale ambao wamepata kufanikisha hiki kipindi, waelekezi wetu Martin ama Mason na Triza upande mwingine wa studio, na mwenzangu hapa Kiki na Salim. Shukrani sana. Hadi wiki ijayo, nawatakia wiki njema.